Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ikiwa bado Iran anaendelea kutupa makombora yake kwenye Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo kambi za jeshi la Marekani ikiwa zinapatikana na lengo akijaribu kumaliza ama kuua ile nguvu ambayo Marekani wanayo kwa upande huo. Kama ambavyo nafahamu, Marekani hawashambulii kutoka kwenye nchi yao, labda New York na sehemu nyinginezo. Wao wanashambulia kwenye kambi zao ambazo zipo karibu na mataifa hayo. Kwa hivyo Iran anatupa makombora yake sehemu yoyote ile ambayo kambi za Marekani zilipo, hususan kwenye ukanda huu wa Falme za Kiarabu. Sasa Watanzania wawili hawa watengeneza maudhui ama content creators, nikizungumzia Kiredio pamoja na V Dollars, naamini kuna Watanzania wengi sana wapo kwenye Umoja wa Nchi za Kiarabu pale Dubai, lakini pia Kiredio pamoja na V wapo Dubai na wengi wamekuwa wakiwapigia simu kwa kutumia message. Mfano kama mimi nimejaribu kumpigia simu Kiredio mara kadhaa, hapokei simu. I don't know kama mambo ni mengi ama bado wanajaribu kuangalia sehemu iliyo salama, lakini yeye mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Insta story, ameshare ujumbe ambao umeweza kuwapa matumaini mashabiki zake ama mashabiki wao, kwa sababu wengi walikuwa na hofu sana na hali zao. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Kiredio ameandika ujumbe na kusema kuwa tuko salama, asanteni kwa kujali. Simu na jumbe za kutaka kujua tunaendelea vipi zimekuwa nyingi sana. Hii video nimerekodi just now, hali ipo shwari kwa upande huu. Kama ambavyo unavyofahamu, Dubai ni sehemu ndogo sana, kwa hivyo baadhi ya makombora ambayo yanatupwa ama yanapigwa kwenye zile kambi za kijeshi, watu hata wakiwa umbali gani lazima wasikie hata kamtetemo, na kama ambavyo nafahamu kombora si kitu kidogo, naelewa, na kwa namna ambavyo wenzetu wameadvance ama wameendelea kwenye upande huo, kwa namna moja ama nyingine lazima utasikia. Na kombora ambalo limetumwa masaa kadhaa yaliyopita limetumwa karibu na jengo refu kabisa ambalo linapatikana pale Dubai. Kwa hivyo hali kiukweli si hali nzuri sana, na kama ambavyo nafahamu pia huduma za ndege zimesitishwa. Mfano Dubai wenyewe wamesitisha huduma zao za ndege, lakini pia hata Air Tanzania kwa hapa nyumbani Tanzania zimesitisha huduma zake kwenye kupaa kwenye anga za umoja huo wa Kiarabu, au sio? Endelea kubaki nasi, lakini pia nitajaribu kumpigia tena Kiredio ili tuweze kuzungumza naye kama ataweza kupokea simu na kuweza kufahamu kabisa ama kuweza kufahamu kiundani yanayoendelea nchini humo. Mimi naitwa Nicky Tozi, hii ni PMTV2, mpaka baadaye, bye bye.
Jamani, simu naona zimekuwa nyingi ndugu zangu, msiwe na shaka kabisa, kama mnavyoona tuko salama kabisa. Hapa ndo tulipofikia, mji upo vizuri, kumwomba tu Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna eneo la Dubai tayari limeshambuliwa, lakini kidogo sio mbali na hapa sana, kwa sababu Dubai sio mji mkubwa, lakini sio hapa pia. Kwa hiyo tunaomba tu Mwenyezi Mungu mambo yasiendelee. Ila tuko salama kabisa, mzidi tu kutuombea. Asanteni.